Tumerejea mtazamaji baada ya mapumziko, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Clouds 360. Asante sana kwa kuwa nasi na tunakukaribisha tena na tena. Mimi ni Binti Lindi Kija Yunus, nipo na wachungaji wawili studio wenye kimo chao cha maandamano. Nipo na Sam Sasali, mchungaji Sam Sasali, lakini tupo na mchungaji Richard Jackson Hananja. Yeye hajawahi kuwa na njaa, wakati wote ameshiba. Hananja ni mchungaji mstaafu wa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini amestaafu kwa hiari na kwa sasa kwenye historia yake kidogo ni mtu ambaye amefanya mambo mengi sana mpaka akafikia hatua ya kuwa mchungaji. Alikuwa mtoto mtukutu kama Sam. Amefanya vitu vingi sana ambavyo leo kwa kifupi kidogo tutapata kuvisikia, lakini kwa sasa anaendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kusaidia jamii, hususan vijana ambao wamepotoka kidogo, hasa wale vijana waraibu, yani waathirika wa dawa za kulevya. Mchungaji, karibu sana.
Naam, asante sana ndugu.
Naona umeshiba, hata chai umekataa, wewe huna njaa?
Na kuna mimi wakati mwingine sio kwamba nakataa, nafikiria pia mzigo wa gari yangu. Napakia mzigo aina gani? Sasa hivi mimi kama kirikuu huwezi kupakia mzigo wa fuso, yaani mwili wangu sasa hivi vyakula mzigo wake naufikiria, sio kila kitu nakula.
Gari yako. Kwa hiyo ni kama kirikuu.
Sasa hivi kama kirikuu siwezi kupakia mzigo kama wa fuso kama wakati ule, tairi mbovu sasa hivi. Kwa hiyo unaangalia na tairi zako ndio unapakia mzigo gani, sio sambusa unakula, bagia unakula, supu umekula, tairi zitapata basi tu hiyo.
Hatari huyo. Huyu ndo mchungaji Richard sasa.
Hiyo sio kwamba nimekataa na gari yenyewe ushakunywa kikombe kimoja na chapati moja inatosha.
Umeangalia ukubwa.
Gari yenyewe kirikuu, unataka upakie mzigo wa tandam.
Wa fuso. Hiyo sio kwamba
Unakuwa kama Tamimu, mwili kirikuu, mzigo tandam. Haiwezekani kabisa.
mwisho utakuwa upana na urefu sawa.
Basi sawa, mchungaji, nimezungumza na wewe kwa kifupi, nimeona una historia ndefu sana, una mambo mengi sana ambayo umeyapitia. Kwa kifupi, kwa haya mengi ambayo nayafahamu, ningetamani mtazamaji pia ayafahamu, lakini ukafikaje kuwa mchungaji?
Asante sana ndugu mtangazaji, nawashukuru kwa kunialika hapa, lakini namshukuru Mungu, lakini pia kuonana ninyi uso kwa uso, ana kwa ana, kuonana na Sasali pia. Baba yake alikuwa mwalimu wetu miaka nyuma, Sauti ya Radi, namkumbuka, mhubiri wa miaka mingi, Sauti ya Radi hao.
Babake Sauti ya Radi.
Hao ndio walituhamasisha sisi kuja kwenye Injili tulipowaona, na nafikiri saizi yuko Mivumoni kule karibu na nyumbani kwangu, na nafahamu na Sasali tunaonana kwenye sherehe MC mmoja hapo, ndio maana nikasema tumekutana vimo vya maandamano, wabishi wa kukua.
Vimo vya maandamano,
Tumelishwa kila chakula, mwisho tumegoma, mama akasema nenda aje mwenzio. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeonana
ulezi, unga wa muhogo, lishe zote.
sisi hata taulo tunajifunika. Hatuna shida za kulala, hata mbao kama zimeisha, mbao futi 2 inatutosha sisi.
Sakula.
Kwa hiyo sasa nafurahi sana, namshukuru Mungu sana. Na historia ya uchungaji, mimi nilipelekwa na watu. Wazazi wangu wakati fulani hawakuishi pamoja miaka ya nyuma huko, kwa hiyo nikachukuliwa na mchungaji mmoja, nikalelewa nyumbani kwake, anaitwa Philemon Delem. Walikuwa wachungaji wale wa zamani.
Yupo hai.
Ameshafariki, alizaliwa 1912, ameshafariki. Nikaishi nyumbani kwake. Yule mchungaji ndiye alinifanya nifikie hapa. Alikuwa mchungaji kweli kweli.
Kabla hujafika kuishi nyumbani kwake yule mchungaji, safari ilikuwaje? Kwa nini ukajikuta nyumbani kwa mchungaji na si nyumbani kwa wazazi?
Wazazi walitengana wazazi. Kwa hiyo unakuta baba ameenda huku na anapiga maji, akipiga maji anaweza akaishia huko huko. Kwa hiyo nikaletwa hapo Pugu Kajiungeni Ilala, kwa bibi. Baadaye pale kwa bibi naye sisi vimo hivi tuna maswali yetu, tuna misimamo yetu. Ikaonekana hatumuelewi jamaa aliyegoma kukua. Pale nikafutwa shule ya msingi. Yule mchungaji aliposikia kwamba kuna mtoto anaishi kwenye mazingira haya akanichukua. Na kwa upande fulani ni babu yangu huyo mchungaji, ni mdogo wake babu aliyezaa mama. Kwa hiyo mchungaji ndio nikaishi nyumbani kwake. Kwa hiyo nikaanza kuonja yale maisha ya kanisa na picha ile ya kichungaji. Nilipomaliza shule ya msingi nikaendelea kidogo kwenda kusoma Kibaha huko, baadaye sikuendelea kwa sababu ya maisha, nikaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya mkonge Karimjee Jeevanjee. Huko nikajifunza kuchonga na vinyago Kibaha, Soga.
Wapi huko? Kibaha.
Baada ya hapo nikasoma tena FDC Kibaha, fundi bomba, seremala na ujenzi. Baadaye nikatoroka, nilikuwa na wazo la kwenda South. Miaka ile unajua
South Africa.
Kwenda wapi? South.
Afrika Kusini miaka ile. Na nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club, nanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding.
Boxing
Ndio maana unaona meno mengine hapa yameongoka, sio kwamba ni ya uzee, haya yameng'olewa mapema. Nilikuwa na kina marehemu Pawa Bernardo Taikicha, kina Pawa Semoma marehemu, kina Ariston Spoiler Dudu, tunakaa kwenye milango ya dance. Kwa hiyo maisha yakaendelea namna hiyo. Baadaye nikafikiria ngoja ni tunavuta magari kwa meno wakati ule, unafunga kamba kwenye meno, unafunga kwenye nywele, yale kama mazingomo, unapitishiwa gari kifuani, unavunjiwa mawe.
yakang'oka meno.
Kwa nikapenda maisha yale. Changamoto zinakutengeneza kuwa imara kwenye maisha.
Hakika.
Kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Ndio maana mwandishi kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya kuna jambo jema.
Katikati yao pale kuna kamstari kembamba katapita.
Katikati ya ubaya kuna jambo zuri. Sasa baadaye nikaona ngoja niondoke Afrika Kusini. Na wakati ule mawazo ya ujana, ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Nikwambia kuna maswali 39 ya ujanani.
Ha?
Maswali 39.
Ya ujanani. Swali la kwanza ni nataja matatu. La kwanza, vijana wengi hawaendi kanisani. Ukiona vijana wako kanisani, mshukuru Mungu. Kwa nini hawapati majibu ya maswali yao? Wanaenda tu, wanaingia, wanatoka, wanaona kusubiri. Vijana hawataki kusubiri. Kusubiri ngumu sana kwao. Kwa hiyo wengi hawaendi kanisani, mnagombana. Hata kama walilelewa kanisani, utafikiri kama hawampendi Mungu. Vijana wanampenda Mungu mpaka wapate majibu ya maswali yao. Katika viwango watu wamefanya utafiti na uzoefu kwenye viwango vya watu wenye imani. Wa kwanza watoto. Sababu utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa.
UTOTO utumwa.
UTOTO utumwa.
Jamani.
Ungeruhusu watoto pale nyumbani wachague menu yao, ungewakimbia. Mwingine pizza, mwingine sausage, mwingine chips kuku.
Yeah.
Kwa hiyo unawalazimisha wanywe uji wa ulezi, sababu hela huna huyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa mtoto ni mtumwa, na utamuona mcha Mungu kweli.
Ni mtumwa. Kumbe ni mtumwa.
Akiingia kwenye ujana ndo anakutana na maswali 39 ujanani. Ulimwengu wa maswali. Maana haoni matumaini, haoni mwanga. Kanisani hakuna majibu. Swali la pili, kiwango cha elimu na kazi anayofanya havifanani, ila anaenda kazini kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Zamani ukimaliza darasa 7 tayari kazi zipo Tanganyika Packers, Sungura Textile, Docks bandarini, kazi zipo Rafiki. Ndio maana watu wengi wa pwani wakusoma. Darasa la 4 tu supervisor. Unafanya kazi leri.
Ila sasa hivi una masters.
Mimi kaka yangu alimaliza form 4 Minaki mwaka 74. Hata shamba tulikuwa tunamkataza kwenda. Maliza form 4 anaenda shamba, shamba tunaenda sisi.
Msomi.
Ambao tuko darasa la 4, darasa la 5. Form 4 unatafuta kazi yote unapata. Na baba mwalimu, kaka amemaliza form 4. Wanaongea Kiingereza kama wametoka sayari nyingine. Sisi tunamwambia nyie subirini hapa, sisi tukirudi shamba muongee Kiingereza. Si kazi yetu kuitikia tu ya yes ya.
Tuwe tunawasikiliza
Hata hatujui. Sasa hizi mtu ana masters, ana PhD, kazi haieleweki. Kwa hiyo ni ulimwengu wa maswali. Swali la pili hilo.
vijana ulimwengu wa maswali.
Kazi anayofanya na kiwango cha mshahara na elimu yake tofauti.
Havifanani.
Kwa hiyo anakuwa tayari mgonjwa. Swali la tatu la ujana ni muoe nani niolewe na nani. Ukikosea ndo nimesema unapanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Kila siku vikao, hamuishi vikao. Pande zote mbili utafikiri mnakaa kikao cha mirathi. Kumbe cha ndoa. Kwa hiyo mimi nikaenda baadaye sikwenda sawa, nilishia Malawi Chitipa. Tunatoroka hatuna passport wala kwa miguu.
Sasa kwenye ujana, safari yako ndio imetufikisha kwenye haya maswali matatu ya ujana.
Kwenye ujana. Aha, ya ujana.
Hapa ndio South hapo.
Unaenda South hapa.
Hapo naenda South. Ni heri nimenyau South kuliko kuwa mtu Tanzania.
Tanzania.
Wakati hata sabuni ya kuogea hakuna hapa. Aha, ukivaa jinzi unapata mke bure. Mimi nilikamatwa pale Msimbazi, nimetoka Tunduma, Black Market Chianga hapa. Nabadilisha kwacha kwa shilingi, ndio nilipoangukia Tunduma kwa mara ya kwanza. Nafuata maharage kwa anyia kina Mwakata na Mwakata Mpozile Hansi na Imposo zilipo, nabeba maharage napeleka Zambia na Konde.
Maharage ya Jessica
Nikibadilisha kwacha kama dola, kwacha ni hela nyingi wakati ule. Hakuna Creaton, hakuna sabuni, hakuna nini. Mnapanga foleni sukari, mnakimbiza gari utafikiri kwenye maandamano, gari la sukari. Kwa mimi nikateremka Tunduma pale, nikaingia kwenye kubadilisha kwacha kwa shilingi, nikakamatwa siku moja na sabuni pale Msimbazi. Sabuni tu, Rexona, Creaton na Colgate. Niacheni. Sasa hizi mnapiga Colgate kila kitu, mnaoga, mnajipiga lipstick. Ilikuwa ngumu wakati ule. Nikapelekwa mahakamani pale Mkwajuni, Kariakoo.
hapa Dar es Salaam.
Sabuni hiyo.
Sabuni tu. Nimelala kwanza Msimbazi, asubuhi nimepelekwa mahakamani. Hakimu aliponiona nimepiga jinsi rodeo chini na juu bati.
Na saa Omax na raba mtoni. Raba mtoni wakati ukifua unazilinda. Na nimeshamba rafiki yangu mia nyekundu ile taksi wa jela akameza.
Unakaa hapo uchoke.
Na ngojea gari inatoka kivukoni napita Shimoni Karanja. Sio hii basi sasa hivi wafungwa na basi. Dunia imebadilika. Wakati ule Karanja. Nyie na mifugo hamna tofauti na mbuzi wanaosafirishwa kutoka Singida. Kwa hiyo nilikuwa nangojea Karanja, rafiki yangu taksi wa jela ashameza mia nyekundu Masai. Nishajindilia kwenye njia haja kubwa sigara kali mbili, pakiti mbili za kwenda kutumia prison. Pale pale hakimu akanipenda na jeans. Wakati wewe ukivaa jeans unapata mke bure. Mtaa wa Kongo watu waliuziwa vipande pale. Mtaa wa Pemba vya jeans.
Vipande vya jinsi.
Kwa hiyo nikaishia hapo, baadaye nikaachiliwa pale.
Kwa hiyo hakimu akakupenda kwa sababu umevaa jinsi akakuachia.
Akanipenda, akanichukulia dhamana. Wakasizi vitu vyangu, nikaachiwa, nikarudi tena Tunduma.
Ah, akakudhamini.
Nikatoroka tena kwenda South na kwa miguu mpaka Chitipa Malawi. Wakina Ulibwanji, Tulibwino.
Tuli bwino.
Wachokela kuti.
Umefika kwenu.
Achokera kukomo.
Kule nako akanifurumusha kule. Ndio nikarudi tena mpaka Umalila, nikatembea kwa miguu Iwiji, nikatembea mpaka Ilembo, Umalila ukina Mboma kule.
No.
Nikapita Santilia, nikashuka tena Mbalizi. Nikasema sirudi Dar. Nikasema twende wapi? Tukaenda Itaka kwa nia kufuata maharage. Tunapeleka wapi? Chunya.
Hapo South Africa hujafika.
Hapo na sijaenda.
Harakati zote.
Harakati zote tukapiga Chunya, Chunya tukafirisika Chunya. Twende wapi? Tukasekese kwenye machimbo. Ndio nikaenda Saza Mine, Makongorosi, Matunda kwenye dhahabu.
Chunya huko.
Chunya haya. Nikapiga mgodi kule, mambo magumu, nikarudi Dar tena. Toka hapo nikatoroka kwenda Kongo. Nikapita Kalemie, nikaingia Lubumbashi. Lengo langu niende Paris. Nikaoe mzungu.
Hatari.
Lengo langu niende Belgium. Sasa pale Kongo tena nikafanywa shida. Nilikuwa naongea sangoni misango malamu, zali bie, ngena zali bie, kombo na kombo na ngai kama mkongomani huyu. Wenzangu wakapenya huko wakaingia haraka haraka.
Hizo lugha ulikuwa unajifunza wapi?
Nchi za watu haraka haraka. Lazima ujue haraka haraka, ujue kuongea, au unaulizwa uwezi, unaenda mhamiaji haramu, utajuta. Kwa hiyo nako nikakamatwa, baadaye nikatoroka tena nikarudi Tanzania. Nikakaa, baadaye nikaenda Kenya mpaka Kibera kule Tana River, Nairobi. Sasa mimi ni mchongaji wa vinyago. Baadaye nikaenda Arusha.
Unachonga vinyago?
Nachora picha, nachonga vinyago. Nikaenda Arusha. Arusha nikaishi Kijenge, Kaloleni, Unga Limited. Unga Limited kule kwa Wasela. Nikaenda kuchimba Tanzanite. Niliangalia yale mashimo nikaona huku nitakufa. Ndio nikarudi sasa Dar, nikapata fedha kidogo Chunya, nikanunua viwanja 6 hapo Kajiungeni Ilala. Pale ndio nilipoishi na vijana hao wa vijana wa kazi. Nilikuwa na klabu yangu ya boxing. Baadaye nikaenda Arusha kuuza vinyago nikafilisika. Ilikuwa sio msimu. Watu sasa pale nilipoishi Pugu wakanichagua wenyewe kwenda kusoma uinjilisti wenyewe jamii. Niliishi karibu na kanisa.
Ngoja kwanza, kuna sehemu umenirusha hapo. Uliporudi umefirisika, ukaenda kuishi Pugu, ukaanza kuishi na vijana, vijana wa kazi.
Vijana wakazi, vijana majambazi wa bunduki.
Vijana wa kazi unamaanishaje? Majambazi. Ukiwa unajua kabisa wao ni majambazi na unaishi nao.
Kwa sababu najua si nawafundisha boxing. Wao wanajua mimi ninavyovuta magari kwa meno napasuliwa mawe kifuani, wanajua ni mganga. Kumbe hakuna uganga, ni akili. Kwa hiyo waliamini kwamba naweza kupata dawa, lakini pia nawafundisha boxing. Bwana klabu yangu ya boxing. Nawafundisha kunyanyua nondo chuma. Kutoka mchikichini lakini nyumbani nina chuma, vyuma vya kunyanyua. Kwa hiyo nilikuwa naishi nao, mimi nilipenda jamii hiyo kwa sababu shetani aonee mtu asiyokuwa na akili. Mwizi aonee mtu asiyokuwa na akili.
Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili.
Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akikuta nyumba yenye television ya kitambi haingii kuiba. Anataka flat screen. Kwa hiyo ukiona mtu ameharibikiwa ana akili sana hata mwanao. Kwa hiyo mimi nikavutiwa nao.
Kwa hiyo ulivutiwa nao,
Wenyewe walinipenda sana, mara nyingi walinipenda Wasela. Kwa hiyo mimi na pia nikavutiwa nao, wananisikiliza. Kwa hiyo nikaishi nao. Wabunduki kabisa. Wengine wamekufa, wengine wamepona.
lengo la kuishi nao lilikuwa nini?
Ili kuacha hiyo, mimi nilikuwa nawahamasisha kuacha.
Waache.
Sasa kipindi cha Mrema kilikuwa kibaya sana. Ujambazi miaka ya nyuma ujambazi unafungwa miaka 7. Kipindi cha Mrema hatari. Cha Augustine Lyatonga Mrema. Tuache. Wengi walioendelea waliuawa, pigwa risasi wakawa.
Wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya ndani, yes, okay.
Waziri wa mambo ya ndani. Sasa hivi kwenye ile na kamati ya parole, hata mimi kule nilikuwa kama mjumbe huko, ananipenda sana Mrema. Kwa hiyo kule nikaishi na vijana wa kazi, baadaye nikaondoka tena kwenda Arusha.
Hapo hapo kwenye vijana wa kazi, ukawa unawafanyaje yani wakati unaishi nao?
Mimi nazungumza nao, nawafundisha boxing, kwa hiyo wananisikiliza, lakini nilikuwa nimerudi na hela. Hata mke unampenda siku 90 tu kwa kile alichonacho. Baada ya siku 90 kile anachofanya. Huwezi kusema nampenda kwa ajili ya hips. Siku 90 hips ushazoea. Kwa kile anachofanya unajua. Unasema kwa nini unafua nguo zake? Usemi kwa ajili ya hips, nafua kwa ajili ananisikiliza. Kwa sababu mke anasikilizwa, mume anaheshimiwa.
Hakuna swali la kipumbavu la mwanamke.
Mke anasikilizwa, mume anaheshimiwa.
Mume anaheshimiwa.
Yaani wewe unanisikiliza mimi, mimi nakuheshimu.
Mimi na wewe, wanawake ni watu wa maswali. Wanawake ni watu wa maswali. Hata kama wote mko ndani atakuuliza anapita nje nani? Unaambia wote mko ndani.
Wakati mwenyewe uko ndani.
Unaambia kibaka huyo atalala kwa amani. Lakini ukimwambia wote mbona tuko ndani, mtagombana huyo.
Wewe mwambie tu kibaka.
Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Ile basic ya 0 mpaka 7. Mama ndo ananifundisha kuvaa suruali. Mama ndo ananifundisha kupiga mswaki, ananifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu kama samtrela, moja bila mboga, moja na mboga. Mama ndo ananitambulisha huyu babako. Hata angenitambulisha mbuzi mwamkie huyu babako ningemwamkia huyu.
Nguvu ya mama hiyo.
Hiyo ndio nguvu ya mama.
Hatari sana.
Hatari sana. Ndio maana ndio akapewa uchifu mama.
Ndio maana kapewa chifu Hananga.
Mama ana nguvu sana mama. Hata jambazi akipata mama mwenye lugha laini, ulimi. Nguvu ya mwanamke sio nini? Mwanamke hapanuki kifua.
Sio muscles.
Ulimi.
Mwanamke ulimi wake. Biblia inasema kwenye Mithali sura ile ya 15 mstari wa 4, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Huvunja moyo. Mwanamke anayesema kama mko studio, nyumba hamna kulala mpaka saa 8 usiku, anakuvunja moyo. Unamfuta moyoni taratibu. Kwa hiyo niliishi na vijana wa kazi hao, vijana wa bunduki, akina Marehemu Degera Pwani, akina Marehemu Popoi walipigwa risasi kwa Masaki, Shabani Baraza.
Da.
Nilikuwa naishi nao wakati fulani, wananiambia mzee, tunaenda kupiga kule mnadani. Miaka hiyo Wasukuma wanakuja, hakuna ulinzi, wanaoga wanaacha hela zao. Watu wakuja wanabeba zile hela, sasa huwezi kukimbiza mtu bila nguo. Kwa hiyo unabaki kupiga kelele tu, watu wanaondoka na hela zao. Baada ya pale sasa jamii pamoja na yote, lakini kwa sinywi pombe, wao hata kama wanakula msuba, wanakula bangi yao, ndumu, wanakula kila kitu, mimi wala sikugusa. Sababu gani?
Hujawahi kutumia kabisa.
Pombe ilikorofisha safari ya maisha ya wazazi wangu. Kwa hiyo niliichukia jumla. Hata kuoa nilioa nikiwa na miaka 40. Nilitembea hakuna mkoa mimi sijafika. Miaka 40 ndio nikaoa. Wakaniletea mchumba wa miaka 18 nikamkataa. Mimi nikicheka kama nalia, nikitembea kama nacheza step. Nikasema bwana, mimi naoa mtu ambaye tunafanana.
Mnaendana.
Tunaendana age yake. Ndio nikamkuta Dr. Rose, ni daktari wa wanadamu kabisa. Nikamkuta Temeke Hospital hata kabla kunitibu. Nilienda kama mgonjwa. Nilipomwangalia kabla kutibiwa, na ujumbe mwingine, na ugonjwa mwingine. Ndio maana kila mtu anajua alipompata mke wake huyo. Kwenye misiba nyewe mnalia, mtu anapata demu.
Kabisa.
Ukimuuliza kila mtu mkeo umepata wapi, utashangaa ujue. Nyewe mnalia, yeye anachungulia demu. Kwenye ajali mnachungulia ajali, mnasikitika, yeye anauliza una namba simu?
Anapendezwa na uliaji wake.
Namba yako ngapi unajua? Kwa hiyo kila mtu alikompata mkeo huyo.
Hatari mambo ya Israel.
Kwa hiyo umeenda store kukutana naye.
Nimeenda hospitali nikakutana naye. Nikutana naye nikasema bwana vipi? Kwanza acha ugonjwa kwanza, na ugonjwa mwingine. Ugonjwa ile pendo la wazimu katika Mhubiri sura ya 9.
Pendo la wazimu.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa wanadamu mna wazimu. Ile pendo la wazimu usikii, uoni, uambiwi mpaka muoane. Hata mwanamke kama ana mguu kama mkono na bonge la guu, mkioana ndio unaona mguu mwembamba.
Pendo la wazimu hilo.
Hiyo inaitwa pendo la wazimu.
Yaani ushamuona unajiuliza ilikuwaje?
Usikii, uoni, uambiwi. Hiyo inaitwa pendo la wazimu hiyo. Ni miemuko aina tatu. Mwemuko wa kwanza kupiga story. Mwemuko wa pili unatafuta mtu wa kuzaa naye lakini hamuoani. Mwemuko wa tatu ule ndio ile pendo la wazimu. Mke ni zawadi, mume ni zawadi. Mhubiri sura Rumi sura ya 11 mstari wa 29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Zawadi mke. Na ukatai zawadi upangi.
Mke ni zawadi.
Yule uliyepanga kumuoa umuoe. Anatokea mtu uelewi mpaka mnaoana. Yule uliyepanga ndio unaelewa sasa.
Ukishaoana ndo unaelewa.
Bila hivyo hamuoani, maana ukimchambua bado hawezi kumla.
Ile jamii ilipata wapi munkari wa kupelekeza kwenda kusomea uinjilisti?
Mimi kwa sababu nilelewa kanisani. Unajua watu wanafikiri kuna kusema ni mpaka kuna mwisho wake. Ndio maana vyombo vya habari vinaendelea kutoa elimu. Kwenye kusema kuna baadhi ya watu watapona ujue. Hata watoto wako hata kama wanasinzia pale nyumbani, usiache kuzungumza habari ya neno la Mungu na kusema nao elimu. Kusikia au kutokusikia sio kazi yako. Ndio maana Yesu anasema nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Wewe na busara kama nyoka, hekima kama hua. Kwa nini Yesu pale hazungumzii nyoka, anazungumzia tabia. Nyoka ang'ati ovyo. Anang'ata mpaka kwa sababu maalum. Na akishaminya sumu Hasubiri kama umekufa, umefanywa matanga, umekatwa mguu. Hiyo mtajua wenyewe. Yeye
Mtajua wewe.
Yakasangata kaondoka.
ameshaminya sumu tena. Sasa maisha huwa ni kandege fulani kanalia tu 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 tu. Kenyewe kale ali mpaka hakikishe usalama wake.
Eh.
Hata ukikanyaga kajani amenyamaza. Lakini ukimkamata ukamweka kwenye kiota, anakula, anafurahi, utafikiri anapendezwa na hayo maisha.
Eh.
Anatafuta mpenyo. Kwa hiyo wazazi wa yule mchungaji alipanda kitu kwangu.
Mm.
Msisikie sasa anataka kuwa mchungaji, sio mwenyewe. Sio mwenyewe anataka kuwa mchungaji. Kuna kitu kilichopandwa, huwa hakitoki kile.
Pandwa.
Mm.
Wazazi wengi watoto akifanya maombi watoto wamelala, anakasirika afanye maombi. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Wewe komboa fikra yake, panda kitu. Ule mzee alipanda kitu kwangu. Baada ya muda nikawa na hamu ya kurudi tena kanisani. Kwa nikaanza kurudi kanisani pale Puka Jiungeni Ilala. Taratibu wale watu wakanipenda sasa. Kwanza sinywi pombe.
Uvute sigara.
Sijazaa miaka karibu 40 na kwenda. Sivuti sigara. Mimi ni ndonga boxing tu na kutafuta hela. Mimi nilipenda kuwa billionaire. Kutokuwa na hela ni kitu kibaya sana kwenye maisha.
Kabisa.
Suleiman anaandika kwenye Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi.
Lowassa aliwahi kusema nachukia sana umaskini.
Ukiwa na hela una ulinzi huyo. Ndio maana Suleiman alipoulizwa na Mungu, omba utakacho nikupe, haraka haraka akajipendekeza, akasema naomba hekima.
Eh?
Mungu akasema mjinga, ukiwa na hekima kama una hela hakusikilizi mtu.
Kweli?
Akampa na mzigo ujue. Akasema kama una hela mtu hakusikilizi ujue.
Ukiwa na hekima kama una hela usikie. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hela ndio hekima zifuate.
Na hekima ziwe pamoja, uwe na hekima na hela.
Eh.
Ndio maana machifu walikuwa matajiri, lakini pia chifu. Ndio maana vijana wanatengeneza ulinzi. Kama hana hela anatengeneza bonge la wallet. Hilo wallet linatuna kwa mfuko ambao unataka kuchanika. Mna vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya taifa. Hamna kitu humo, ila anatengeneza ulinzi. Wakina dada mapochi yao makubwa wanakumbatia mpaka wanaenda upande. Humo mna tishu, mna lipstick na wanja. Hamna hela, anatengeneza ulinzi.
Hamna chochote cha maana.
Ukiwa na hela una ulinzi. Mimi nilipenda kuwa billionaire. Ndio maana najiita Pastor Rich, Rich ile billionaire. Watu wanasema unajivuna kuwa billionaire. Nasoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri.
Da.
Kupenda fedha ndio mbaya. Yaani kupenda maana yake unatanguliza kitu, unakuwa tayari kupiga risasi mtu ili upate hela.
Nipate
Sio kuwa na hela mbaya. Hata Yesu alichagua mtunza hazina. Alipoona hana cha kuuza akampiga bei mwenyewe.
Kwa aisee, noma sana jamani. Kwa hiyo yani Sam leo
Alipoona la kutunza akampiga.
Sasa Yesu alimuuliza wale wanafunzi.
jamani.
Wanafunzi wale wana akili sana walikuwa wakisema tumeacha vyote tutapata nini?
Eh.
Angewahakikishia mafao yao. Yeye akawaambia mwana wa damu hana pa kulala. Sasa hapa tunapata nini? Ndio anatuacha.
Tumuuze.
Unatuachaje shemeji? Ingekuwa leo ingeuliza shemeji, sasa unatuachaje? Yule akaona hebu sasa anaondoka. Mirathi hapa hakuna. Hapa hakuna mgao wote.
Hauna mafao.
Hamna mafao hapa. Hakuna SSF wala nini. Basi tumpige bei mwenyewe, akampiga bei.
Tumuuze yeye.
Kwa hiyo fedha, kupenda fedha ndio mbaya. Anasema Paulo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana tukija na kitu duniani hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivi. Ule mstari wa 9 anasema lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shida moja ya mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wakishamana na hiyo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Sio kuwa na hela, kupenda fedha.
Mm. Ndio mpaka ukuta unaua, unafanya
Unaua. Kupenda ni kutanguliza kitu. Maana mwanadamu hakuumbwa kupendwa, ha? Ameumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa, kupenda ni kula. Ndio maana ukisoma kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 17, Biblia inasema rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa shida.
Da.
Ukiona mtu anakupenda ujue anakula.
Na anakula pale
Hata rafiki anakupenda, hata ndugu zako hawana maana. Udugu ni taka ya goti.
kwa sababu kuna kitu anapata kwako.
Mkizaliwa wengi mnamshukuru Mungu. Hata ukitokea msiba mnachangishana, safari inaendelea. Hata watu watatu wakifanikiwa wakiwa na hela, msiba ukitokea mtu anaenda Bukoba na ndege. Mko wengi hamjafanikiwa, hamna hela, mna imani tu, mnachangisha, mnapata hela kilikuu. Mtu marehemu anakunjwa kwenye kilikuu. Kwa hiyo kupenda ni kuliwa. Kupendwa ni kuliwa. Usitafute kupendwa, tafuta kupenda.
Tafuta kupenda.
Kupendwa unaliwa. Ndio maana ukikaa na rafiki anayekupenda utakataa ndugu zako, sio anakupenda, anakula. Ukiumwa tu ukianza anakuuliza una namba ya simu ndugu yako? Mbona si ulinipenda wakati niko mzima? Alikuwa anakula. Wewe nimekaa na vijana, watu walinichagua wenyewe. Jamii yenyewe iliniandikia kwanza barua nikakataa. Alikuwa mzee mmoja mwinjilisti anaitwa Tilon Malema wa kule Ifumbo Chunya.
Mm. Mm.
Yeye alinipenda. Wakaniandikia barua, wakanichagua kwa mwenyekiti wa vijana Pugu wa miradi. Baadaye nikakataa, nikaenda Arusha. Nikaona kazi gani, hakuna fedha huku, unaona. Baadaye sasa wakanichagua tena mchungaji mmoja huko Morogoro anaitwa Leonard Mwimbe. Aliniandikia barua kwenda kusoma, wakati huo bure, unabembelezwa huyo. Sisi makanisa haya ya kihistoria ni ajira. Mfumo wa makanisa ya Kipentekoste ndio mfumo wa kanisa. Kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Wanakuja watu wanaokupenda. Makanisa yetu unaenda wenyewe kukutaka na wewe kuwataka, unaenda kama mkuu wa mkoa. Ndio maana ugomvi hauishi ujue. Kama mkuu wa wilaya.
Kwa watu wamekutaka hajakutaka wana.
Kutoka unasimama mbele unasema jamani nipokeeni mimi sijui lolote. Kumbe umefuata nini? Wakupokee nani? Kwa hiyo sasa mimi wale watu wakanipenda wenyewe. Nikaenda Bible school. Nilipomaliza nafasi yangu ya kwanza wazo hili. Wewe wazo hili nimerudi mara tatu. Baadaye nikaenda Msasani, nilihamia usharika Msasani. Pale nikakutana na kina Habari ya Gati, akina Charles Kimei, akina marehemu Alson Shuma. Nilipohubiri siku moja tu akasema tafuta chuo popote duniani na kusomesha. Ndio nikaenda kusoma TEKU, Teflok Science University Mbeya. Nilipomaliza nafasi yangu ya kwanza Kibango. Kibango ndio nikaanza tena mwaka 2007 huduma yangu sasa ya vijana wa ngada na ndumu, maana bangi na unga.
Kwani uko ndo ukachagua kuwahutubia wao?
Nikaanza sasa pale. Mimi na enjoy na wao. Wao wana akili sana. Kwa sababu thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Usema hii imeingia toilet 150 wapi?
Inakuwa 500 ile.
Uchafu hauondoi thamani yake. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunashushana thamani. Ndio maana Suleiman anasema kwenye Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ilikuwa madini kama dhahabu. Moyo wa mumewe umwamini siku zote, umtendea mabaya mema wala si mabaya, naye hatakosa kupata mapato. Yaani sisi wakati mwingine hata kwenye familia tunashushana thamani. Ukinishusha thamani huwezi kunikubali. Mimi simu yangu hii inaweza ikafutika batani zote. Na imepigwa na babendi kama imepata ajali. Ikilia kama gari narudi nyuma tena, hata kwenye daladala siitoi ikilia, na sasa nitakupiga baadaye. Maana simu haieleweki, unaona. Lakini mtu ukiniambia itupe, nakwambia naitengenezea thamani. Inakaa na chaji, naitengenezea thamani, unaona? Ngumu. Toleo la kwanza, original naitengenezea thamani. Ile thamani inafuta aina namba zionekani, inafuta yote. Hata rubber band sioni ujue.
Hiyo ni
Sasa wale mimi niliwate. Kwanza mimi ninaweza kupata watoto. Unaona? Mimi pia ni mchungaji, unaona? Kwa hiyo mimi ni wa jamii yote ujue. Yote wanaoingia kanisani na wasioweza kuja kanisani. Wakati mwingine tunafikiri tuko salama, lolote kwenye maisha yanaweza kutokea.
Kwa hiyo
Safari yetu ya maisha na Sasari au ndugu yangu anayejua Mungu. Wewe ukujua kama utakuwepo hapa siku moja.
hakika.
Anaandika Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Shida yetu sisi tukiwaona watu tunaishi nao jana sio leo. Mtu wa jana sio wa leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Anaandika Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu nikaacha kununa uso. Ndio maana wauza mitumba wana akili, wanatangaza leo leo. Leo leo mari mpya ya Obama, utaenda kuchungulia mwenyewe. Na zimeshavaliwa wanakutengenezea leo. Na kwaya zinaimbwa Manzese za leo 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 leo. Wauza sambusa barabarani huko wanauza za moto moto za leo leo. Nipe uking'ata pufu natema keshauza tayari. Sisi tunaishi jana.
Ushampa hela yake.
Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne.
Jana historia, leo zawadi.
Anawekeza mambo manne. Kwanza roho. Jambo lolote unataka kufanya baya, roho wa Mungu anapiga kengele. Jambo la pili akili. Kasome Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Nitakupa fahamu kuliko wazee, nitakupa akili kuliko wakufunzi wako. Mithali sura ya 3 mstari wa 12 13. Elimu tule unaye hekima, elimu tu apatayo ufahamu, biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne. Kwanza roho, la pili akili. Akili yetu ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Akili yetu inatumika kwenye migogoro tu. Ndege za kivita ni za gharama, bajeti ya ulinzi ni kubwa kuliko bajeti yote duniani. Migogoro, vikao vya upatanishi ni vingi.
kuliko vya maendeleo.
Hata we mwenyewe ukikaa unakuwa na mgogoro binafsi, hivi hapa nafanya nini?
Kichwani kwako.
Hivi hapa nimepatia au nimekosea? Una mgogoro binafsi. Kwa hiyo hapo utawaza maendeleo, niondoke siondoke. Unamuuliza nani sasa?
Wakati uko peke yako.
Kondakta daladala akikuona chini anakuita majina yote, baharia, bosi, meneja. Ukishapanda tu umeingia kwenye daladala, wewe mzee mfupi sogea. Jina ishageuka sasa, mimi mzee mfupi unaovaa shati la dukani sasa. Anakutengenezea mgogoro tu juu, mgogoro binafsi. Mwingine akikuona swali la kwanza, mbona umekonda? Wewe unapima watu? Anakuacha kwenye mgogoro.
Jamani.
Kazi yako kupima watu, unapeleka watu buchani. Eti baada ya salamu, mbona umekonda? Wewe unapima watu hapa wewe, anakutengenezea mgogoro binafsi ujue.
Kwa akili kingetumika kwenye mambo ya maana, kwenye kaunti ya maendeleo sana.
Hakuna mambo maendeleo. Hata mnakaa mnaishi jana, jana mimi nimefanywa hivi, wewe ulinifanyia hivi, babako hanipendi, mama mkwe mchawi. Sasa mchawi mtu wachawi ungekuwepo benki ungekuwa na hela. Wangeenda kuchota tu, unajua. Huyo ni mazinga umbwe tu, ujinga mtupu ujue. Mimi waliniwekea pale viazi vya mviringo, wamenitisha. Watoto wangu wakasema, baba kuna viazi hapa. Akasema wachawi wametupenda, wametuongezea vitafunwa. Menya kula. Nimekula na wanangu, maisha yanaendelea.
Sawa, turudi sasa kwenye mstari. Jamani, ukaenda kanisa gani ambako ulikuwa unasaidia Kibangu,
Kibango.
Kibangu na Riverside
mateja na hao ambao unawaita masela. Mpaka sasa unaweza kukumbuka kwamba labda vijana wangapi mpaka sasa ambao uliweza kuwasaidia kuwatoa huko kwa shetani na kuwaleta duniani?
Kwa sababu mpango ulikuwa wa huduma, haukuwa kama wa ajira. Kwa mpango wa huduma wakati mwingine ukumbuki, kama vile unavyofanya ibada ibadani mle unafanya ibada, mwishoni sisi Waruteli unasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani utaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Sasa wakati mwingine nafanya huduma sikumbuki sana, si huandiki wala nini. Kuna watu wanafungua NGO za kutaka pengine bali kutoa ripoti au wapi na nini. Sisi makanisani wengine utoe ripoti, umewahubiria watu wangapi, wangapi wameelewa, wangapi wamesikia, wangapi wameondoka tu, wangapi sisi kwa makanisa yetu wameagana na hela yao, wameimba salamu Yesu bwanangu. Pale mbele sasa tukisema Bwana akae nanyi, wao wanao haraka haraka akae na roho yako, hela wawe nazo wao, wewe ubaki na roho tu. Sasa sikumbuki idadi kwa kule nyuma. Lakini wengi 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 sana vijana.
Kuna watu waliokuja kwako Pastor Rich wakiwa wamechoka na baadaye wakabadilika kaja kuwa watu wa maana.
Waliacha.
Sana. Ninaye mmoja mimi ushuhuda, yuko sasa hivi kwenye anaalikwa kwenye kamati za bunge, alikuwa anafanya kazi Stanbic Bank, anafanya kazi CRDB, anafanya kazi NMB, lakini Mlaunga mwenye masters alikuwa anapiga kinanda St Joseph. Huyo nilipoanzisha kwaya nikafanya tamasha Diamond Jubilee, huyo ndo alikuwa mpiga kinanda wangu.
Kwa ya mateja.
Nilianzisha kwaya Bagamoyo, Morogoro, alafu nikafanya tamasha majimbo yote yale, wilaya zote. Nikawapeleka Diamond Jubilee mimi. Nikabeba wa Morogoro, wa Bagamoyo, Bichi na Magomeni. Nikabeba wa Morogoro, wa Manzese, Morogoro kule na Msamvu. Nilikuwa naenda kwa fedha yangu. Nikawabeba wa Kigogo pale. Mimi ndio nilikuwa mtunzi wa nyimbo, mimi ndio niko mbele. Kwa hiyo nikapanda nao Diamond Jubilee. Wamebadilika wengi. Wale ambao ni ngumu kubadilika tunawapeleka kwenye methadone, tunawaelekeza. Lakini wengine tunawapeleka kwenye soba ya bure kama ile changamoto soba ya Spain. Iko Rudonyo Sambu, Arusha na Boko. Lakini sasa hivi kuna soba nyingine, wale ambao akili imebaranjuka kabisa haieleweki, wale unapeleka kwa Fanani. Fanani kundi la kina Kalapina, kina Chidi Benz.
Oh.
Huyo unawapeleka kwake kule, wanalipa kidogo tu, kwa hiyo maisha yanaendelea, kwa sababu yule naye alivuta unga miaka mingi. Kwa hiyo wapo waliobadilika sana wengi. Wengine wanaletwa na wazazi wao, wameenda China kusoma, wameenda Malaysia, wengine India, wamerudi wala unga. Wengine wanajidunga, wengine wana sniff, wengine cocktail. Cocktail ni mchanganyiko wa heroin, bangi, pengine na Valium.
Cocktail.
Cocktail.
Cocktail. Yaani wameipendezesha, wameita jina zuri.
Hakuna starehe duniani kama unga. Vile kusinzia vile ni kama mtu yuko mbingu mpya na nchi mpya.
Wewe unajuaje na hujawahi?
Wewe wananiambia mimi nakaa nao. Wanasema mzee, kile kichwa tunatamani tukate tubandike kwetu. Na kinachowatesa ni ile arosto wakati mwingine. Arosto ni hatari tupu. Yaani wale wanapovuta unga, na kama sasa unavyosoma kwenye Bible, Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Na mimi nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakuna bibi harusi mzee.
Yeah.
Akipelekwa saluni utamuapproach mwenyewe. Ule mstari wa 3 unasema, nami nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao, Wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Wakivuta ile ngada, wakipiga ndumu, kama wako mbingu mpya na nchi mpya.
Haya, kuna hawa mateja au hawa wavuta ngada ambao umewafungulia mgahawa.
Aha.
Ilikuwaje na wanaendeleaje?
Kule nyuma nilianzisha taasisi inaitwa Amkudaku, amua kuacha dawa za kulevya. Baadaye nimeamua kuacha dawa za kulevya Amkudaku, nikaenda nayo, baadaye nikaiacha.
Inaitwa Amkudaku.
Sasa hivi nimeanzisha taasisi mpya inaitwa Hananja Compassion Foundation. Kwa sababu ile Amkudaku haikuwa mali ya watu. Watu wengi wanafikiri ukianzisha unawasaidia, wanawaza kwamba kuna hela, wakati wewe ndio uliosajili. Aha. Kwa hiyo nikaona sasa huku kuna migogoro, walangada wengine wananiletea matatizo, wengine pia wananikashfa, wanasema mzee anajiunga pia na bando la gongo, anajiunga na bando la ndumu. Mimi bwana wala sipati shida, utakavyosema mimi nalala usingizi mtamu.
Okay.
Duniani hapa huwezi kuruhusu, kuna mambo mawili unapozaliwa. Jambo la kwanza kuna ubaya na wema, lazima uwepo. Sasa wakati mwingine tunafikiri tunatengeneza paradiso hapa, sio paradiso hapa. Hapa hivyo vitu vipo. Ukitaka paradiso ingia kwenye sanduku la mninga, paradiso utaipata. Hakuna dirisha, hakuna kikombe cha chai, peke yako utabaki. Lakini kama unaishi duniani hakuna paradiso. Hapa ni mapambano. Ndio maana Yesu alisema kwenye Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kiswahili jipeni moyo. Lugha ya asili ya Agano Jipya inasema uwe na moyo mkuu. Waebrania sura ya 19 mstari wa 10, sura ya 9 mstari wa 10. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tunahitaji watu majasiri duniani. Hatuhitaji watu wa kulialia tu wakata tamaa. Na Kiswahili cha mtaani sio majasiri, tunahitaji watu wenye vifua tuambie neno. Una kifua tukuambie neno. Kwa hiyo mimi nikaona nianzishe tena. Bado ile kitu naipenda, nimehamia kule Madale na vijana wananipenda na wapo wa namna hiyo, wa pombe na bangi na unga. Kwa hiyo nikaanza tena na taasisi ya Hananja Compassion Foundation. Sasa utawapataje? Wengine wanaathirika na HIV. Kwa hiyo nafuata nao dawa kituo cha masista pale. Na hawezi kunywa mpaka mpe hela. Kwa hiyo watu wananichungulia wanasema mwenyewe wanasema mchungaji ameathirika pia.
Sina kwa ajili yake mwenyewe.
Sasa kwani kuna tabu gani? Kwa sababu ugonjwa upo duniani. Sharti uharibikao uvae kutokuharibika, na uwa kufa uvae kutokufa. Kufa pia kupo. Hata ukikaa na mke wako mnatazamana, unajua nani ataanza. Ila ukimwambia atakuona mwanga. Lakini lazima mmoja aanze ujue. Kwa hiyo sasa mimi nikaanzisha ile taasisi. Sasa ile taasisi lazima nitawapata wapi? Pale nikajenga banda langu. Sasa ile banda la wengi wamedhoofika, kwa ajili ya chakula pia hakuna. Teja anakula, lakini kipaumbele akipata hela ni nini? Kipaumbele ni unga, anapona. Kwa sababu baada ya muda ule unakuwa ugonjwa kwake. Kwa hiyo nikaanzisha wale wengine kabisa wala unga wako vibaya, wale watakula bure. Kwa hiyo nikaona sasa habari ya kupika pika mboga, hakuna kitu kinasumbua duniani kama mboga. Hata wewe mwanamume, mwanamke akichelewa ila mboga unaondoka, hata unga unga ukutembele na vifuu mpaka akushtue ila mboga. Sasa nimesahau, kumbe unakula mwenyewe jioni. Kwa hiyo mimi nikaona hapa mboga inasumbua. Hapa ugali upo, ndio nimeandika ugali jero mboga kwenu, nikazindua.
Ugali jero, mboga kwenu.
Mboga kwenu, njoo na mboga yako hapa, hakuna mke wako. Ugali utakuta tangu saa 1 asubuhi. Lakini nikawapa nguo hizi ambazo watu wametumia used, watu wenye vitu used wanaleta, tunaviuza. Wakikamatwa mimi naenda polisi. Wakikamatwa kwa mambo mengine sio wizi. Wakikaa wakiumwa na watibu, wengine hawana ndugu, wengine wamekataliwa na watibu. Kwa hiyo napata wapi fedha? Napata fedha watu wakitupatia vitu used, nguo walizovaa, wavai, viatu, meza, nini, na sasa ile hela pia inatunzwa. Na pia nalima huko Kibaha kwenye taasisi yangu, najenga soba huko, nimejenga nyumba ya kwenda kuishi, naweza kuishi nao kwa muda mrefu, wanaweza kupona. Kwa Mungu hakuna asiwezekana. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba kwenye Kutoka sura 17 ulisikia ukatoa maji. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Anasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama huo. Kama kwa sauti yake Yesu maiti ilisikia, hakuna tatizo ambalo alisikia. Ni sisi tuendelee kusema tu. Sisi tunakata tamaa mapema. Kwa hiyo nimeanzisha hiyo taasisi ya ugali jero mboga kwenu. Maisha mboga unakuja.
Kwa mboga anakuja nazo wenyewe au mboga anakuja?
Sasa pia nimeanzisha wale wakina mama ambao maisha magumu na wakopesha, naanzisha mkopo wa 50,000 50. Amerudisha sawa, kurudisha sawa, atajua mwenyewe. Wale wanauza miguu ya kuku na vichwa vya kuku, kwa hiyo mboga inapatikana hapa. Badala ya kupika mboga mwenyewe natengeneza tena biashara nyingine huku, fursa nyingine ya kazi.
Kwa hiyo mimi nikiibiwa sawa, wa mateja wanakaa nao, umerudisha mkopo, hujarudisha sawa, kwangu hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo.
Hapo na yataendelea.
Suleiman anaandika kwenye Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Hakuna jambo jipya. Ukimwona mtu amevaa nguo, wewe amesahau umri wake, kiguo kifupi, amesahau umri, wala usipate tabu. Tazama tu, songa mbele. Ukifumba macho, ukifumbua utamuona kama anaogelea. Kwa hiyo ni nafuu muangalie, unasonga mbele. Kwa hiyo mimi wakati mwingine mateja wananibia, walinibia milioni 2 siku moja, wamevunja wakanibia milioni 2. Na nakaa nao pale nyumbani.
Ambao unakaa nao.
Mimi nikafikiria, nikaangalia kulikuwa na milioni 5, milioni 7 karibu za kununua vyombo kanisani.
Chooni.
Wamechukua milioni 2. Noti nyekundu ndio walipenda. Nyingine kwa 5,000. Nikamfuata yule mmoja akasema, wewe njoo njoo. Hela yangu iliyobaki nirudishie. Akanirudishia kweli. Na wala na wakaendelea kuishi wala sina habari.
Akarudisha hata milioni 2.
Milioni 800,000 ndo amerudisha, nyingine washatumia. Basi nikaendelea wala sijali.
Akakurudishia na maisha yakaendelea.
Mimi nimenunua DCM nikawapa mateja kuendesha. Wakaendesha wakamgonga trafiki. Nikakamata. Wakanitia ndani na mimi ndani na kwa sehemu nabadilisha chumba. Baadaye nimewachia wakafungua vifaa vyote vya milioni 4 wakaenda kuuza vyote. Bado nimeendelea nao kuishi. Kwangu mimi nalala usingizi mtamu. Unaandika Yeremia 31:26, nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Naandika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, usingizi wa kibarua mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Mimi nalinda nini? Mimi naenda televisheni ya kitambi. Wasiolala matajiri. Ukigusa kidogo tu panya we nani na bunduki yake. Utafikiri panya kabila gani? Mimi nalala na ndani. Mimi nakoroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mnaniibia nini mimi? Mimi nalala, hata uniibie, hata unidhulumu mimi sawa. Kwangu kila kitu sawa. Nilikuja bila ya kitu, nitaondoka bila ya kitu.
Kabisa.
Na tupo duniani kwa ajili ya wengine.
Haleluya.
Ndio maana anaandika Paulo kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu. Ndio maana Yesu ametengeneza sala ya Bwana bora kuliko yote, Baba yetu uliye mbinguni. Sisi sasa Mungu wa Hananja, Mungu wako peke yako, Baba yetu wote. Eti Mungu wa Hananja, anaenda kwa Mungu wa Hananja. Wako unabinafsisha, unafikiri
Sio Mungu wangu, Mungu wetu.
unabinafsisha Mungu wako peke yako. Ndio Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, tupo sisi na kwa ajili ya wengine. Ndio maana hapa mnaweka kama jukwaa kwa ajili ya wengine.
Sio la kwetu hili.
Anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mtu anajiombea mwenyewe. Mwanadamu ni binafsi. Pokea container, unaweka wapi hata pakulala una? Mwenyewe. Pokea sio kitu gani? Unapata wapi? Pokea mchumba kisulisuli, unamtoa wapi sasa mchumba? Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine.
Mtu akitaka kusupport kile unachokifanya, utaratibu ukoje? Una namba za simu labda?
Ninazo namba za simu na nina akaunti pia ya Compassion, na pia Maendeleo Bank, lakini na namba za simu. Namba yangu mimi moja.
Okay.
Miaka mingi siuzi madini. Namba yangu moja.
Ambayo ni
Namba yangu 0718 89 51 36. Ngoja nitaje polepole. Niko na mke wangu Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba
mnafanya pamoja. Dr. Rose aliacha kazi, mnashirikiana?
tuko pamoja.
Dr. Rose.
Dr. Rose kama unaimba no 10.
Always.
Mke anaitwa kwa mbwembwe. Hata mke wako akiitwa Maria, usimwite Maria yuko kijijini, mwite Marie wewe. Mwanamume Joseph nani?
Sasa jina kama langu nalihitaji. Mie jina lenyewe naitwa Kijakazi.
Kija kazi.
Unawekaje mbwembwe?
Kazi unaongeza kidogo. Mwanamume akiitwa Joseph mwite Jose, sio Joseph. Joseph kijijini hiyo. Mimi sasa mimi mke wangu Dr.
Jose.
Rose ndio anamuita kama naimba no 10. Mimi naitwa Richard, ananiita Rich na udi kijana muda huo. Kwa hiyo 0718 89 51 36 ndio namba yangu.
0718 89 51 36.
50 36.
Ukihitaji
Itatoka Pastor Richard Jackson Hananja billionaire.
Hananja. Okay.
Billionaire ni Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako. Wewe umaskini utajiri.
Hatari sana. Yaani nimeshiba. Sijui hata naanzia wapi kumwaga Pastor Rich.
Agiki.
Auagiki. Yaani hadi Sam leo anacheka tu hapa. Wakati Sam yeye ndo anafanyaga sisi tunacheka.
Sasa kimo kifupi, maneno mengi, hata sauti kubwa. Kila mtu ana kitu chake.
Da.
Hata mtu akipiga hodi nyumbani za karibu utafikiri giant. Sauti inamtisha, anatoka futi 2. Maisha yanaendelea. Mimi hata taulo najifunika na mke wangu.
Wote wawili, mke wako amekuwa mkubwa vile.
Tunajifunika hata taulo.
Da. Haya, basi tukushukuru sana mchungaji. Hauna cha mwisho cha kumalizia?
Asanteni sana. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili, lakini pia jamii.
Jamii tusiwadharau watu wenye matatizo. Watoto wetu pia hawako salama, wanaishi nao. Tukiwadharau hao watatoka Mandazi Road huku watufuate Oysterbay huko huko, wapiganie uhuru wa kiuchumi. Lakini pia ni washukuru vyombo vya habari sana, ni madhabahu, ni jukwaa kubwa. Lakini wazazi wazungumze na watoto wao. Hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya malezi, hatujui vipindi vya mabadiliko. Dawa za kulevya sio tatizo, udadapua sio tatizo, umri, ujana, ulimwengu wa umri wa maswali. Na ndio maana naandika kitabu Ndoa na Tabia za Umri. Ndoa ina vipindi vitatu, 0 mpaka 10 tangu mmeoana mnashindana kununa, mashindano ya kununa huyo. Mwanamume akiingia miaka 40 na mwanamke 40, shida inaanza. Mwanamke atakufanyia wewe first born wake, watoto wake wakubwa tayari. Ulipokuwa na watoto wadogo, ni yeye na watoto wote wanakuja kushtaki kwako. Wewe unakuwa kama chifu, ngoja wakue, utakielewa cha moto.
Mchungaji, asante. Wewe maneno hayakuishi kama ulivyosema, kimo chako cha maandamano, maneno hayaishi. Utaongea hapa mpaka kesho. Mtazamaji, tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Tumekuwa na mazungumzo na mchungaji Richard Jackson Hananja. Hatujamuuliza swali hata moja leo. Yaani tangu amefika ni yeye anaongea, ni tunazungumza tu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Yeye ni mchungaji mstaafu wa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Sasa hivi anajihusisha na masuala hayo ya kuzungumza na warahibu wa madawa ya kulevya, wale masela ambao ni majambazi mwenyewe anawaita, kuwatoa kule walipo na kuwaleta huku kwenye dunia yetu ya kawaida ambao sisi tunaishi, na anafanikiwa. Kuna baadhi ya watu ambao amefanikiwa kuwarudisha huku duniani na maisha yanaendelea. Sawa, mna lolote?
Mimi nimshukuru tu. Tunakutana nadhani tunamhitaji siku zingine tena. Mwanzo mwisho.
Sana na sana. Tena na tena. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea ni James Tulpa Tulpa pamoja na Mina Ali.